Zubeda mwanangu,
Abema.
ukimaliza fagia unachukua mtu unaenda ukashote maji, na zaidi ya yote utamwelezea baba yenu awachie pesa ya matumizi, mimi najielekeza shambani.
Hai.
Baba karibu. Baba karibu.
Ah, naam. Ona mnacheza.
Ndio baba.
Haya, mama yenu
Ameshaelekea shambani.
ameshaelekea shambani eh?
Ndio.
Ah, sawa. Dada yenu Zubeda,
Ameshaelekea kisimani.
mnafanya humo nani? Mje hapa. Ah, mwili nakuuma. Hujakunywa vidonge?
Ndiyo baba, mimi sijakunywa hata vidonge.
Sawa basi.
Haya, nyinyi muendelee kucheza mchezo wenu.
Haya baba.
Sasa mpango yupo. Unaona nyinyi watoto wa vijana wa kiume bwana. Wavulana hawabaki wanakaa tu hivyo hivyo bila kufanya kazi. Unaona? Kwanza wewe Frank wewe. Mtu anachangamka asubuhi unaamka, unaona mwili unauma. Jana umefanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nikienda huku shambani alafu mimi nimekuwa nimeshalima.
Wewe umelima. Na wewe jana?
Hata nami pia nilijielekeza shambani.
Ah, ona uongo wako.
Ni ukweli baba.
Huna taya wewe. Ukilima unagonjwa eh?
Ndio baba.
Kazi gani unaweza? Aisha.
Abe baba.
Baki humu ndani ndani tu. Uje umsaidie ndugu yako hapa.
Dada karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Mama niarifu nikuombe pesa matumizi.
Lakini Zubeda, ninyi mmeshazoea hapa kula kula tu nyama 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 nyama. Mtakuja mgonjwa nyinyi. Mtakuja mgue mihogo humu ndani humu na viazi humu. Kwanza mimi najielekeza barazani huko. Sawa? Piga huko mihogo.
Haya baba. Haya.
Piga mihogo huko ndani.
Shikamoo Mama Zubeda.
Marhaba.
Uko na chuma sombe?
Ndio.
Na mimi najielekeza nyumbani.
Haya. Hamjakula?
Ndiyo mama.
Sababu
Zubeda hajapiga.
kwa nini hajapiga?
Alikataa kupiga.
Zubeda njoo.
Haya mama.
Shikamoo mama. Marhaba. Kwa nini kupiga watoto?
Ah, mama nina kazi nyingi sana.
Haya, niletee bafu.
Ah, mlimo. Vitu vinaanza kuwa hapa hivi.
Baba karibu.
Ndo kazi nyinyi ndio mnafanya kazi hapa?
Ndiyo.
Wale wa Queen wako wapi? Sawa sawa sawa. Sawa.
Sasa gizi baba hawakute hapa. Watawapiga tena. He. Wanasahau gizi baba ana kisirani nao.
Yaani wa vipi? Kazi si warembo. Acha iwe hivyo. Yaani Mungu aliumba watu wengi.
Sawa.
Yaani naona ya baba.
Ningali kwa ule mzee.
Na mimi pia naona sombe. Karibu kwanza. Dada, saa hizi ndio mnakuja.
Hai.
Ah, basi we mambo yetu yanakuhusu nini?
Haya, sasa baba yako mwana ana kisirani na nyinyi.
Haya kuhusu wewe.
Haya.
Nyinyi.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Pumba chini. Sasa mnatoka wapi? Nyinyi.
Babu na mimi ni mwinda.
Wewe. Wewe ndaji. Hii wewe mtu mzima huwezi hata ukaongoza ndugu wadogo zako hao.
Baba ninawaambia
Kichwa kyao kama wewe. Mbona hiki kichwa kama paka.
Samani baba.
Pumbavu.
Baba, babu najua
Nyinyi msubiri, msubiri.
baba, naomba tusamehe.
Samani baba.
Nyinyi.
Samani baba.
Samahani baba.
Nyinyi.
Ako.
Ah.
Naona watu wako kwa mazoezi leo.
Hawa ndakuja niwaue hawa.
Wewe umekuwa gently.
Ah.
Eh? Yaani
Angu unajua kweli?
tunaomba msaada kwako.
msaada kwangu eh?
Wewe.
Haya, nitawapa msaada.
Pumbavu pumbavu hizo.
Okay. Sasa msaada wangu ni huu. Nyinyi, wewe kwanza. Mjomba, wewe ukazaa huu ama ukafananisha tu?
Ah. Bwana wewe si swali nzuri bwana.
Wengine kama hawa wanauzwa.
Ah.
Kwangu mimi huyu. Wewe. Ulikuwa wapi?
Samahani. Samahani.
Samahani.
Samahani.
Wewe kijana, wewe kama kijana.
Mwana tunakula majani kama sisi ni mambuzi.
Zubeda.
Sisi hatuko mambuzi.
Samahani kaka.
Wewe hujui kama wewe ni malkia wa hapa wewe Zubeda, unahangaika hangaika tu, unafanya upweke.
Samahani kaka.
Hapa. Nasema hapa hapa. Nasema hapa hapa wewe.
Hawa.
Zubeda wewe.
Hawa.
Wewe.
Ango hawa. Hawa watoto mimi kabisa kichwa changu hakifai kama kile.
Wewe naona kwa kazi yako mzeeka, mimi nakusaidia kwa kazi. Nasema Zubeda hapa.
Wape discipline.
Kaka.
Nasema wapi?
Hapa.
Sema anko, mimi Malkia katembea anko.
Uncle. Mike.
Samahani.
Samani yangu.
Samahani anko, samahani.
Wewe kwanza una sura kama kuku tu. Kuja hapa.
Samahani anko.
Na kuja.
Nani yangu sikia hizo kanazungumza sasa nani yangu kana kama katu kazima.
Nisamehe.
Anko, naomba unisamehe.
Okay, mlikuwa wapi? Wapi mmeona vijana wanahangaika pamoja na wasichana?
Yaani uncle.
Kaka, samani kaka.
Anko samahani.
Kwanza wewe mimi naona kama wewe tu tumesingiziwa. Haka watu kama tabia kama nyinyi kwetu hawapo. Eh?
Uncle, naomba
Anko
Kaka, samani.
nisamehe.
samahani. Anko samahani.
Sasa umeshasahau aka unaona aka tu aka hapa.
Mbavu mkubwa. Sasa wewe katuni wewe.
Unaona aka? Kama katuni aka.
Samani. Nyinyi mnatuumba umba tunakula majani kama sisi ni mambuzi.
Sasa hao ni uwe. Pumbavu mkubwa.
Sisi hatuko mambuzi.
Mtoke na mzee. Mimi naongea na baba yenu. Humu ndani na huko. Pumbavu. Samani. Kwa mimi na hasira yenu naenda nitoke hapa.
Vipi sasa anko? Mimi nimekuja hapa.
Ndio umekuja na raha kabisa.
Na kinachonileta hapa jogoo kakomaa.
Ah, ndio.
Nimeona huyo mtoto huyo hapo chini.
Ah.
Kavimba hivyo, kaenea.
Ango.
Anko, kama kawa.
Yeah.
Sasa anko.
Kaa hapa, kaa chini bwana.
Ah, unajua sasa anko, hiyo sio maisha haya. Ha, mimi nimechoka na maisha ya shamba. Anko, mimi nauza shamba yangu. Nataka kuoa anko.
Ango.
Aha.
Katika mila yetu ya asili hapa, ndio, sisi hatuuzi shamba.
Ndio. Ah. Hapo sasa anko ni kama nikunionea ama kuzungua. Wewe mwenyewe umeniambia shamba ni ya kwangu. Ni ya mama yangu aliyopewa.
Ndio. Hiyo shamba tumempea mamako. Ila tuna shuti hapa, sisi hatuuzi shamba, ni mila ya familia. Sisi tuna asili. Unaona?
Ah, yuko wewe.
Ah, Kaposo.
Aha.
Bwana.
Bwana, mimi kama unijuaje mimi?
Sasa anko huyu.
Mimi nitakuonyesha.
Sasa ndugu yangu bwana.
Mimi ndo mjomba wako. Hata mimi mdogo kuliko wewe, lakini mimi ni mjomba wako tu.
Kaposo, Kaposo.
Wewe mwenyewe ndio kasema anko. Mimi sijasema wewe mdogo.
Kaposo. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Sasa anko huyu.
Kaposo kuja uende pumzike. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Bwana mkubwa.
Anko wewe umefanya kwa vizuri, umemnyang'anya kwanza ufalme.
Tutulie, tutulie.
Yeye anazingua tu. Mimi nimemweleza nataka niuze shamba ni wewe hataki.
Tutulie kwanza.
Wewe una mke wako, mimi nimechoka. Nimechoka anko.
Tulia, tulia. Mama Zubeda.
Abe baba.
Njoo. Ika pale, ika pale.
Ah, anko.
Wapi? Hapa.
Ika pale.
Kwanza mimi anko nataka nikikaa hapa, maana ukifa mimi nabaki kwenye ufalme.
Wewe hapa unakaa pale.
Hapa mimi nataka wewe ufe kwanza bwana.
Ango. Sasa
Anko mambo.
letea shemeji yako maji ya kunywa apumzike kwanza. Kaposo, sisi tuna asili yetu. Hatuuzi shamba.
Anko kiti.
Ah, mtoto ametuchosha sana kabisa.
Sasa ango, mimi ndakuoea.
Ehe, wewe ndio wangu wa kweli. Huyu kama tu mkaogota ogota.
Mdogo yangu huyu.
Wewe nataka kulali sasa hivi.
Kaposo. Ndamuoea huyu.
Huyu nitamlani.
Unajua.
Sasa anko. Kama utanoea, nashukuru bwana.
Tuna mila yetu hapa. Kuoa tunafanya sherehe na tunaita wasichana wote wa kijiji wanakufanya nini?
Ehe. Yaani watu
Ngoja. Kweli kweli bwana mkubwa.
Naam.
Nakuahidia kwa kweli, na mimi nataka nikueleze kweli. Huyu hiyo shamba nataka kuiuza ili aweze kurudi tena mjini huko.
Yaani hiyo siku tunaishia bedua.
Kesho hapa tunapiga ngoma.
Sasa anko mimi naenda. Naenda kuandaa kofia.
Hamna shida. Ujiandae kabisa, simama kijana bwana.
Mama hapo.
Ango.
Hapo anko.
Nenda, mimi nakuja nikute hapo njiani.
Wewe tu kama ngedere anko.
Lakini tu mimi mjomba wako.
Sawa.
Hey.
Bwana wewe.
Bwana mkubwa, kweli kweli kaka yangu nakueleza kweli. Huyo inaomba tumwandalie hiyo sherehe vizuri.
Ndio. Hapa sasa tunaita wale wazee wote, habari tembee ndani ya kijiji kyote hapa.
Sawa sawa.
Ngoma ipigwe na yeye mwenyewe atachagulie mwenyewe.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio, nimeona kabisa. Nashukuru, nashukuru.
Mdogo yangu.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Punguza hasira mdogo yangu.
Hapana, hasira ilikuwa nini? Sababu nilianza kusikia huko kwamba nataka kurudi ndo mjini huko.
Punguza hasira.
Ndio mimi nilifikiri mara moja hizo pesa nataka kucheza nazo bure.
Wewe punguza hasira. Sasa uamwage hata shemeji yako bwana.
Hey, shemeji naondoka.
Haya.
Naona vijana wanaanza kutuchanganya sasa. Asante.
Okay.
Tuonane.
Enda bien.
Ndio, ndio.
Uko unatengeneza vitu.
Unajua hiyo ndio vitu vangu hapo.
Ah, naweza hata nikusaidia kwani mimi pia najua hivi vitu.
Hapana bwana, nenda kamsaidie mama kutengeneza miogo.
Tunasaidiana pamoja. Mimi siwezi hiyo kazi siijue. Nataka tujenge nyumba pamoja.
Haya, hamna noma.
Ndio.
Lakini usije ukaniharibia.
Mimi najua hiyo.
Sasa haja kuharibu bwana. Hapo.
Mtoto wa mfalme anataka kumtafuta malkia.
Mwanangu, mtoto wa mfalme anatachagua malkia?
Ndio mama.
Niachie mimi, naenda nyumbani kwa mfalme.
Haya.
Sawa mama.
Asante mke wangu. Mambo vipi? Nashukuru sana.
Asante.
Hebu mimi nikae jua kitu kama hiki.
Kiti kile baba.
Hata nichukue hata hiki hapa ni vizuri. Nashukuru.
Habari ya kijiji kule ambako umetoka kutembelea?
Kijiji ni sawa kabisa, mazingira yanaenda sawa kabisa.
Ni poa.
Kijiji kia amani, si unajua kijiji chetu cha Mamboto ni kijiji kia salama na amani.
Sasa mume wangu, nilikuwa na mapi ambayo nitaka kuelezea kwa sasa.
Haya. Kwa nini msiongee? Jisikie huru eh? Jisikie huru mama. Asante.
Mume wangu, tumesikia kwamba hapa kijijini mtoto wa mfalme anataka kuoa.
Anataka kuoa sasa, na ikiwa anataka kuoa sisi inatuhusu nini basi?
Nimekwisha kuandikisha mtoto Lea kule fasi ambapo watapiga ngoma.
Naona umeanza kunidharau sasa. Hizo dharau imeanzaje umwandikishe Lea kwa wacheza ngoma, mimi baba yake bado hujaniarifu hata kitu kimoja? Imeanzaje? Eh?
Basi mume wangu, kuna tatizo gani? Mimi ni wewe na wewe ni mimi, mume wangu. Samahani.
Sasa okay, nimeshakuelewa.
Please mume wangu, baby.
Lea yuko wapi?
Eh?
Lea!
Lea iko nyumbani.
Lea!
Be baba.
Lea!
Be baba, nakuja.
Ngoja. Njoo hapa. Ni nani kakuruhusu kuenda kutia jina lako miongoni mwa wale mabinti ambao watacheza mbele ya mtoto wa mfalme?
Lakini baba, nimefanya vibaya.
Nani kakuagiza? Ha? Lea.
Be baba.
Niambie nani kakuagiza? Na sikia, kwa taarifa yenu nyinyi wawili, sikubaliani na mambo yenu kwenye ngoma huendi.
Please, samahani baby, baby, samahani.
No, don't touch me, nimeongea hivi.
Samahani baby.
Na inakwisha hivi.
Samahani baby, samahani.
Lakini baba.
Eh? Baby, samahani. Samahani baby, samahani. Samahani please.
Tuko haya mume wangu.
Nakwambia ukae wewe.
Samahani, samahani baby, samahani, samahani, samahani baby.
Naongea na hiki kibinti hapa kinaenda hivi.
Mume wangu tuikae.
Okay.
Eh? Baby, samahani.
Nishakuelewa. Okay. Okay. Nimeshakusamehe na nimekuelewa.
Ndio mume wangu.
Nitaruhusu Lea aende acheze ngoma mbele ya mtoto wa mfalme.
Asante baba.
Baba, nashukuru.
Lea, nimekuruhusu. Nenda mama, nenda kacheze.
Baba.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, nimesikia kwamba dada yetu atacheza naye ngoma.
Habari za mchana.
Taarifa hizo nazifahamu vizuri. So what?
Dada yetu huyu ni mnene sana, yeye hawezi kucheza bwana.
Kaniju,
Yeah.
mambo haya huwezi kuyajua wewe. Najua mimi na ninamwamini mwanangu Lea, namwekea baraka zangu. Atatoka mshindi.
Lakini baba, huyo ni mnono sana na hataweza tena kucheza hiyo vitu, ataanguka kwa turu moja tu.
Yeah.
Wewe. Na wewe Kaniju. Naona sasa mnataka kunipanda kichwani eh?
Hapana baba, unajua tunaongea ukweli baba, tunaongea ukweli.
Eh? Mnataka kunipanda kichwani nyinyi? Sasa nasema hakuna cha huyu ajue kucheza, hakuna cha huyu atajua kucheza. Ondokeni nyote hapa, nabaki na mwanangu tukupangilia mambo ya ngoma.
Sasa tunaenda tukicheza mpira.
Baba, hawana noma mimi.
Toka hapa, tokeni hapa nyinyi.
Haya.
Ala. Hivi dume hivi nyinyi vipi nyinyi? Mwanangu utashinda. Utatoka mshindi. Mwenyezi Mungu anaona hili jambo.
Mambo! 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 Leo ni siku maarufu ya mtoto wa mfalme kujichagulia mke wake mtarajiwa, na hicho ni kitu kikubwa ambacho kimekusanya kijiji hiki chote cha Mamboto. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nitarudisha kauli kwa mwenyekiti mfalme wa kijiji cha Mamboto. Mambo! Mambo! Mambo!
Mambo! Leo ni siku kubwa sana ndani ya kijiji chetu hiki. Kijiji cha Mamboto leo tuna furaha sana. Kijana wangu hapa atachagulia mwenyewe msichana. Naamuru kama kiongozi wa mji wa vijana muikae pembeni, wasogee waachie wadada zao wapite pale, msondo upigwe, kwani kijana wangu aone yule atakaye kuwa malkia wa kijiji cha Mamboto. Na muamuru yule anayezungumza na miungu wetu, mababu wetu, aje azungumze hapa maneno kidogo kuhusu maneno ya wababu. Unajua sisi tunachungwa na mababu bwana. Bwana mzee pita pale mbele.
Leo tumekuja hapa. Nadhani leo ndio siku kuu ya mtoto wa mfalme kumchagua malkia. Nadhani umeelewa. Na ile atakayebariki ni mimi mganga wa kijiji hiki. Tabidi mizimu yangu ikuwepo. Nadhani umenielewa. Mambo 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 mambo. Okay, nashukuru, ila tutaanza kwa sali ya mizimu yetu. Kitu kyangu. Nipe kitu kyangu mimi. Sultani. Shika ile. Mamboto. Tunakuja. Tuliomba nafasi yako kama wewe mizimu ya Mamboto. Nadhani tumelimaliza. Sultani, asante. Yosha kitu changu. Nadhani tumemaliza. Sultani, tumefanyia vizuri. Asante Mamboto.
Igwe! Igwe! Igwe!
Sultani, naweza nikamkabidhi kabisa mtoto mfalme.
Igwe! Mambo! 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 So tunafika wakati mwenyewe wa kijana msogee pembeni ili mwanangu ateue yule atakaye kuwa malkia mpendwa wake.
Wanakijiji cha Mamboto, kwa kweli leo nimefurahi sana, maana leo nimempata ubavu wa ubavu wangu ambao leo ataitwa Malkia ndani ya kijiji chetu cha Mamboto. Mambo! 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 Huyu ndiye Malkia ambao nilimsubiri kwenye maisha yangu. Nadhani leo furaha yangu itaonekana katika moyo wangu na imeonekana. Mambo!
Mamboto.
Igwe.
Nashukuru. Mambo! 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 Na mwenyewe amechagulia. Na yule ameshachagulia tutamtia baraka. Mizimu ya kiasili iwe juu yake. Mke wangu mwanao amechagulia mwenyewe. Mwanangu James, umemkubali kumuoa Lea bin Vukundile?
Baba, Baba, wewe nimemkubali kutoka ndani ya moyo wangu.
Lea bin Vukundile, unamkubali kuolewa na mwanangu James bin Sadiki?
Ndio mfalme, nakubali.
Tunamuita yule mzee anayezungumza na wale wababu zetu ili amalizie hii sherehe. Mzee, karibu.
Ema bande mlima. Ema bande mlima. Ena Fauzia. Ema bande mlima. Bande mlima. Ikiwasi. Mbele mbele. Mbele mbele.
Lakini dada, maisha haya tutaishi mpaka lini?
Ah, mdogo wangu nasema kwamba hii ndio maisha yetu ya kila siku ambayo inatukomalisha. Wewe endelea tu kulima, iko siku maisha hiyo itakwisha.
Lakini mimi nimechoka.
Umechoka?
Ndio.
Nami pia nimechoka dada.
Ah, mdogo wangu mko saa hizi? Kwa nini wakijana hapa kijijini hawataki kuoa?
Wataona wakati hawana pesa.
Yaani wafikiri mtu akiwa na pesa ndio anaoa ama hutaki kuolewa?
Mimi nataka kuolewa, nataka kuendelesha shule.
Mimi nataka kuolewa nisije nikazeekea hapa kijijini.
Hata mimi pia nataka kuolewa bwana.
Hata nami nimechoka, turudi nyumbani.
Nami pia nimechoka dada.
Ndugu zangu, naomba mnisubirie, mume wangu ndio ule pale.
Haya, dakika 2.
Dakika moja.
Haya, nakuja. Nakuja, mnisubirie. Shikamo kaka. Shikamo kaka.
Marahaba.
Kazi njema.
Ndio, nashukuru.
Samahani kaka, nina maongezi na wewe.
Wewe, hebu niachie. Una maongezi na mimi?
Ndiyo kaka.
Maongezi gani?
Kaka, nakupenda.
Unanipenda mimi?
Ndiyo.
Sasa mimi sikutaki. Tangu lini mmeanza kutongoza wanaume? Eh? Umeshaona wewe wapi?
Kwa nyinyi wa kijana hapa kijijini hamjui kutongoza wanawake, ndio maana mimi nakuja kukutongoza. Tena sio wote wanaume ambao unatongoza kijijini hapa.
Nasema ni mume wake. Hata mimi pia nashangaa. Sema ni mume wake ameenda kumuona.
Yaani anampigia na magoti.
Nashangaa namtongoza.
Kaka, nitajua kama nitakufanya nini, sikubali kushindwa. Tunaweza kuondoka.
Yaani tukasema huyu ni mume wako.
Mwachana na mambo hayo bwana.
Yaani tulisikia na
Yaani anampiga piga na magoti.
Ah, mwachana hayo, tutaongelea nyumbani.
yaani dada mnakana kwa mume wangu, mume wangu. Eh, dada umechemka.
Umechelewa.
Hata kama bwana, mimi sikupita kwa ngoma, ndio maana nafika kiwango cha kutongoza wanaume.
Sasa mimi dada nakushangaa. Wewe umekuwa bingwa kutongoza wanaume.
Yaani amechemka.
Hata kama nami nataka kuolewa. Ah.
Umewasili? Ndio nimefika. Yaani dada umewasili?
Ndio nimewasili na maana tena zamani.
Yaani dada, tangu leo haonekani.
Ah, tunajua bwana. Nimesha kama mlinzi wa mume wangu. Si ya nguvu bwana. Hata wewe wakati utolewa, hutakuwa ukionekana hivyo hivyo.
Hata kuja kututazama haipatikani.
Nakushangaa. Tunaongea nyumbani kwangu. Yaani mume gani yule? Wewe, kisha hapo hapo mume gani na kuhusu nini wewe? Hata kama hainihusu bwana. Mume mlevi? Ah. Mume walevi ndio mume wazuri.
Umeniona wapi wewe?
Umeona wapi?
Mama, ni uongo.
Mama, sio uongo.
Hali mbaya gani hiyo ambayo unaendelea na kutongozana?
Mwanangu, hali gani hii mbaya ya kutongoza wasichana wa watu kule kunjia?
Mama, nimekwambia sio mimi, ni yule msichana ndio kwa kanitongoza mimi.
Mama, kikweli Tanzania usijana kutongoza, umekuwa nani hapa katika kijiji hiki?
Ah, wewe unaumbea wewe. Mimi nikatongoza mwanamke Mama, Mama, nakuheshimu sana mama.
Gani? Mama, ni kweli.
Nyinyi mwajua maisha yetu hapa kijijini ni kulima shamba. Sasa wewe ungali mtoto kidogo watongoza wasichana shambani.
Wewe unaombea wewe. Mimi napendwa hapa kijijini.
Unapendwa?
Unijui?
Unaona sura kama nyeke, sio utapendwa na nani huko?
Mama, unamuona mama.
Pendwa.
Nyinyi watoto mnaniuzi sana. Ya kuwa mimi nimebaki mimi peke. Ndio maana mnafaa kijenji huku barabarani.
Mimi katika hii kijiji cha Mamboto, mimi ndo wa kwanza huko. Mimi nimezaliwa huko. Hakuna yule mtu atakayenigusa mimi. Hakuna hata kidogo.
Tawapika nyinyi wote. Wewe pia umemsumbua mbaya wewe. Hiyo nyumba yako ndaichoma wewe. Mimi haunijui mimi. Sasa ndoka nyumbani mimi. Nyumbani. Toka huko mimi wewe. Unijui mimi wewe, nitakufa mbaya wewe. Mimi ndo mkubwa hapa jijini.
Karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Huyu kila siku anakuja
Mwanangu.
Mama.
Mwanangu, pole mwanangu. Mwanangu.
Yaani wewe unanisikia sababu gani wewe?
Kaka, hiyo tabia zako sizitaki hapa, unasikia?
Wewe ndio nani hapa wewe? Sasa unataka nani?
Hiyo tabia zako ya kilevi unaiacha kule kwenye walevi wenzako.
Unamtaka nani katika yeye? Katika yeye.
Mama, umemwona huyu?
Nashangaa.
Katuacha shambani mama.
Kisha
Ndio huyo amekuja amelewa.
Mwanangu, ni hali gani?
Wewe.
eti mimi mkubwa gani wewe ukielewa wewe?
Mimi ndakuchufua wewe na macho yako,
Acha.
Mwanangu, hali
angalia mzuri.
Sikiza kaka.
Yaani tazamie vizuri.
gani hiyo? Ya kwamba mtaniua mimi.
Tutakuondoa hapa. Ila unajifanya huku gani? Wewe huku unajia kwenye walevi wenzako, sio hapa. Unasikiza?
Mzazi wenu anaondoka siku mingi hivi, lakini nyinyi wakuwa walevi, wengine washarati. Unanitakia maisha gani hivyo?
Mama huyu hahitajiki kuwa hapa. Hapa ilibidi tumuondoe hapa.
Mimi utaniondoa kwa sababu gani wewe?
Acha kunigusa wewe. Mama, huyu
Wanangu, nini
Wewe.
tutamuuza huyu.
hiyo
Mimi niaje?
Saizi na hasira kubwa mama.
Lakini mama, mimi nakupenda sana.
Wewe unakuja kutusumbua tu hapa kwa nini?
Mbona mtaniua wanangu?
Ah. Mama, mimi na hasira sana.
Hata mimi nafunga mavazi yangu vizuri. Mimi nawapiga hapo sasa hivi.
Mama ndo huyu hapa akakuja kalewa akatusumbua hapa mama.
Samani, samani mwanangu.
Wewe unachukua takataka zako unatoka unarudi kule mambo
Mimi ananiita mlevi wewe.
Samani, ule ni mkubwa yako, samani watoto wangu.
mlikunya pombe. Mama, ukubwa gani huyo?
Mimi ndo nimeanza ona hiyo jua hiyo ambayo
Mbona mnaniuzi
Hata si mambo ya
inatokelea.
wanangu?
jua, unachukua takataka unaondoka hapa.
Wewe ndio mdogo wangu wewe. Mimi naondoka.
Hatukutaki tena.
Wewe usicheze na mimi wewe.
Sikiza wewe.
Usicheze na mimi. Nyie wote nawapiga hapo.
Hauna haja tupige wewe kaka.
Sasa
Nitawapiga hapo mimi.
Saizi unachukua takataka zako unatoka, hatukutaki tena.
wanangu ni nini?
Takataka za wapi?
Hatukutaki hapa.
Hii sio uwanja wako wewe.
Hata kama si wanjangu
Samani wanangu.
Mimi nitawatosha hapo nyinyi. Hii ni uwanja
Nyinyi mnaleta
sasa ni wewe ndio unaondoka.
wangu mimi.
Msikilize mama.
Sasa saizi nakwambia wewe unaondoka, hukati tena hapa, hatukutaki tena hapa.
Hata tutaona. Tutaona nani mkubwa.
Samani
Hatukutaki tena hapa.
Tutaona nani mkubwa kati ya mwingine.
wanangu.
Hapa.
Msikilize mama.
Karibu dada.
Ndio huyu pia mfokee.
Karibu dada.
Ndio ule.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Hapa kuna nini?
Ehe, tumemwona kakako kalewa.
Sio kakako.
Ni kaka yetu sisi wote.
Mimi mkubwa
Lakini
Hamuna mambo ya kaka
wako mimi
kalewa.
hapa.
Mimi siwezi kumwitika kalewa.
Hiyo mambo
Mama.
Haya mwanangu.
Nami nina njaa.
Mwanangu. Ukaingia kule kunyumba hakuna mihogo.
Mama, mambo ya mihogo kila siku humu ndani nimechoka.
Si uende
Mambo ya mihogo nimechoka humu ndani, nimechoka.
wanangu.
Ehe, sasa nikueleze hivi. Kama unataka kuku, tafuta mume ukaolewe naye uwe ukila kuku huko nyumbani kwako, sio hapa.
Aha, yani wewe umesahau kwamba wanaume wa huku kijijini hawapendi kuoa.
Ehe, ndo nataka mimi nikuoe.
Sikumaanisha hiyo.
Pumbafu mkubwa wewe. Mimi naondoka sasa.
Mambo ya mihogo mimi nimechoka humu ndani.
Umechoka?
Ndio?
Wamekuarifu kama unaja kuku unatoka hapa tukutaki tena hapa na
Unataka niolewe na nani hapa?
ndio unapenda mimi niko. Ni nani na nani hapa?
Simaanisha haya. Simaanisha haya.
Samani mwanangu, si mihogo iko pale ukaenda ukaipige. Ah, hii maisha kijijini. Maisha moya matata.
Sio mambo ya kijijini mama. Mimi nimechoka. Kila siku miogo miogo miogo. Baba yuko wapi?
Sasa nyinyi mtaniuaka, mnajua ya kwamba baba yenu alishaondoka muda wa miaka fulani. Hivi sasa mimi nifae nini?
Natoka kilabuni nakupa pesa. Natoka kilabuni nakupa pesa. Mimi unipa hata
Chakula. Haya mwanangu, samani.
Twendeni. Ngoja twende, mume wako, mume wako.
Mume wako.
Ngoja.
Hapa yupo.
Mume wangu.
Hebu twendeni.
Mume wangu.
Hebu wewe. Nyawa. Kama unasura kama ngumi wewe.
Ngoja ngoja.
Hebu kuja hapo. Hebu kaa. Hebu kaa. Kaa.
Kwa nini?
Yaani barabarani.
Kwa nini?
Nani
Yaani na mimi nashangaa. Yaani mimi sielewi kabisa. Hebu kaa kimya.
Kaa kimya kwanza, mume wako, mume wako wewe.
Mume wangu, mume wangu. Kaa kimya, kaa kimya kabisa hapo hakuna kia mmeo.
Baba shikamo.
Ah, marhaba.
Yaani shikamo.
Ah.
Imekuwaje hapa?
Ah, huyo tumemkuta barabarani akawa kichaa.
Wow.
Yaani hebu mimi sijui sasa.
Yaani katongoza mume wa watu eh. Wewe imekuwaje?
Kaka mimi sijui.
Hujui wewe?
Kaa kimya, kaa kimya.
Wewe mke wangu wewe. Wewe hapa kuna nini? Hujui.
Sijui.
Alafu wewe hujui, huyu hajui. Wewe eleza kweli, eleza wewe. Huyu amekuwa kwaje hivi?
Kaka,
Hebu kaa kimya wewe.
yani
Maana kama wao usikii.
Wewe nitakutofua wewe.
Ah, hebu ushajikuta bingwa hapo.
tumekwenda na anti kwa mganga kutafuta dawa mapenzi.
Toba, toba, toba.
Yaani huyu amekwenda kwa mganga huyu.
Dawa ya mapenzi.
Ndio kaka.
Ndio kakua kichaa. Yaani wewe mke wangu.
Wewe tatizo hili wewe unalijua.
Mimi sijui mume wangu.
Hujui eh?
Sijui.
Nyinyi nyumbani kwangu nyinyi pamekuwa soko.
Bingwa hapo kijiji. Hebu kaa kimya, kaa kimya.
Nyumbani kwangu mimi pamekuwa soko eh?
Hebu kaa kimya wewe.
Baba, nyinyi baba, vijana.
Sasa wewe ndio baba.
Yaani nawapa hongera sana kwa kuleta huyu. Wewe. Yaani wewe umejua hapo eh? Unajua kwa huyo mganga?
Hebu kaa kimya, kaa kimya.
Unajua kwa huyo mganga?
Ina maana wao
Kanisindikize huko. Kanisindikize huko. Kanisindikize kwa huyo mganga. Wewe. Ndio hapa. Nyinyi mnataka nife. Yaani wewe baba wewe.
Karibu.
Habari zenu?
Safi.
Jambo mama.
Sijambo.
Haya, sawa. Nasikia hapa watu mnazoza, mnaongea eti baba kaenda, wengine karudi. Sasa taarifa ninayo.
Taarifa gani?
Kabla niwape taarifa nataka pombe.
Pombe.
Pombe, nikinywa pombe itakupa taarifa.
Achwake.
Okay, fanya haraka.
Hapo.
Nakupea dakika miwili tu.
Fanya kazi vizuri, fanya kazi.
Nawe ukaendelea kusema utakuja hapa. Hapa kuna moshi hapa.
Wewe ndio mdogo.
Unajua hata kama dada ameenda, ye huyu hapo.
Amerudi kwa siku kidogo lakini atarudi.
Haya yanihusu mimi na naendelea na vyangu.
Fanya.
Haya maisha matatizo.
Naamia kweli ni mabingwa osu osu. Nyote mwasili hapo kweli? Yeah. Na hapo tunataka kuanza mazoezi. Tunaenda mazoezi hapo bila kupoteza muda. Watazama hapo kweli? Ndio. Nadhani mmeelewa. Haya. Sasa nyinyi hapo mnapima. Okay, hapo natazama kweli mnafanya kazi. Ila hapo tuna mkuu hapo ataendelesha kuwapea mazoezi nyinyi.
Os. Os. Os.
Soso tulifunzwa sababu tufanye kazi vizuri.
Ah, sisi maoso oso tumefunzwa vizuri.
Hamna huruma. Wewe. Funga kinywa chako. Unaongea na nani hapa? Sasa tunaenda hivi. Mazoezi ya pili ni hapa. Sawa? Unatizama?
Ndio.
Sitaki mambo mtu atakayefeli hapa. Tunaenda.
Mimi ni Mchina.
Ah. Mchina. Nitakuonea hapa na uchina wako. Natizama hapa.
Ya.
Natizama hapa kweli?
Ya.
Yeah. Hapa hivi. Tunaenda. Os. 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 Tunaendelea. Hapa hivi tena. Mnaona kisa natia mkono?
Ya.
Sawa, tunaenda.
Mimi siwezi kushindwa.
Hapa.
Hii ni vitu ya sisi wa China, yaani si wa China.
Vunja wewe, wewe namna gani wewe? Samahani, samahani. Hebu inuka hapa. Toka.
Shikilia vizuri wewe.
Wewe. Kwa mgumu. Aweka chini. Weka chini. Tena kuwa kama unaweka hiyo chini ya iPhone ya unaangusha chini. Weka taratibu, sawa?
Sawa.
Hebu wewe kuja hapa. Kwanza wewe una mazoea sana.
Mimi
Wewe unaongea na nani? Si wewe. Hapo. Haraka mbi.
mambo poa, mambo ya mazoezi. Hapa naendesha mambo ya mazoezi. Hebu mimi sasa nafanya nini wangu? Kuja kachukua vitu vyako bwana.
Kwa mgumu.
Kuja kachukua vitu vyako.
Unasikia? Unakuwa hivi unajifanya maukule hapa, unakula mingi hapa.
Utakuja nikafa baba. Samani baba, chukua vitu vyako baba.
Hapo, simama hapa. Haraka, simama.
Bwana, nini bwana?
Ondoka hapa.
Mambo ya kuona huko. Sielewi bwana.
Bwana, bwana, ona bwana. Hapa nafanya mazoezi hapa una mambo bwana. Hapa. Unataka kwa masiara hapa. Fanye kazi kwa bidii.
Najikuta mnono.
Nguruwe mzima.
Kijana anafanya kazi.
Ya.
Umejaza eh?
Hapana wewe.
Nami ni shujaa.
Shujaa, shujaa.
Oso.
Boss. Na wafikiri muona anafanya kazi hapa vizuri.
Ya.
Ndio. Hebu wewe na wewe chukua ondosheni hapa pembeni. Hebu wewe regea, una vimba vimba hapo nini? Regea.
Vizuri hapa ambayo tunafanya hapa. Hebu shikilia hapa. Boss. Boss. Kwa mazoea gani mnafanya hapa? Au tazama sisi na mkubwa wako. Shikilia.
Yes, hello. Ah, Vives, unasemaje Vives?
Yaani nipende kupatia kuna kazi kamoja. Kuna kijana mmoja ameuza shamba lake kwenye kijiji cha Mamboto. Ndio.
Ah, atatoka siku gani hivi? Hapo ana pesa sasa hivi.
Ana pesa, ana 100,000.
Ah, atatoka saa ngapi?
Atatoka kesho mapema.
Ah, kwa maana.
Okay. Haya.
Haya, usio na wasiwasi yote, utafanya hiyo kazi, utafanya kabisa kweli kweli. Okay, usiwe na hofu. Okay, asante. Hapo kuna mkoba moja, inabidi tufanye hiyo kazi. Tufanye kazi kweli kweli. Kana nawaaminia nyinyi mabingwa kweli kweli.
Ya, mimi ni bingwa.
Ah, inabidi kujitahidi, tunataka kwenda huko. Tufanye hiyo kazi.
Boss. Boss. Inabidi mnajisikia nyinyi wenyewe jinsi mkubwa amesema. Hapo tunaenda tunafanya kazi sababu nyinyi maososo mmefunzwa kufanya kazi kwa bidii na kwa uzuri. Na nyinyi mashujaa sasa hivi mnakomaa sasa, tafanya kazi vizuri.
Basi ni mashujaa.
Hivi tujiandae na hapa mkubwa mimi na mkubwa tunafanya mazoea ya mwisho na tunajiandaa tunaelekea. Sawa?
Ya.
Okay.
Sasa wewe unakuwepo hapo.
Na wewe hapo hivyo. Wewe unaenda kumsubiria huko barabarani. Sasa wewe mkuu tabaki tu hapo tu. Unajua yote.
Baba samani.
Hakuna cha samani.
Samahani kwanza.
Niambie, kuna nini?
Mimi naitwa Daniel.
Daniel.
Naelekea huko mjini.
Okay.
Sasa nimechoka, naomba tu lift.
Haya, Daniel, panda Daniel, panda. Unaweza ukapanda.
Sijasema kitu.
Kaa vizuri basi.
Sijakaa vizuri, ngoja sijakaa vizuri.
Yaani askari wenyewe. Daniel, kwa nini?
Hebu tulia hapo wewe. Tulia. Halo, geuka, geuka. Lala. Lala kabisa. Geuka wewe. Lala. Nyosha. Wewe, simama. Simama. Hey, tulia. Wewe, tulia. Tulia.
Natulia jamani.
Tulia.
Mimi nakufa jamani.
Tulia.
Mimi nakufa jamani. Jamani zamani.
Wewe, ungalia.
Zamani. Zamani mafande. Zamani. Jamani zamani. Zamani. Zamani mafande.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Ondoka hapo.
Nyanyuka wewe.
Na.
Mahali nilienda nimeweza kutajirika sana.
Ah, baba.
Yaani baba tunaelekea mjini.
Ndio, na hivi kesho ninataka kuwapasha jambo nzuri sana.
Ah, baba nashukuru kikweli.
Baba, jambo gani?
Ninawaomba mkatayarishe vitu vyote na mkafunge, sababu nimewatayarishia
Ina maana tutaondoka huko.
Baba, yani baba tunaondoka huku kijijini.
makao mazuri sana ndani ya town.
Ah! Baba tunaondoka kijijini.
John, yaani unaonaje maisha yetu ya siku hizi?
Moses. Maisha ya siku hizi tayari yameshakuwa magumu sana Moses. Tokea baba na mama kufariki kwao, tayari maisha yameshakuwa magumu sana Moses.
Yaani na ndio maana kufuatana na hiyo kila kitu niko tayari kufanya kazi lolote, hata wizi, hata kuingia wapi, mimi niko tayari.
Unajua mimi hata kwa kila kitu mimi nipo tayari.
Yaani hata unga tunakosa kaka. So na jana tujala. Huh?
So unajua chakula chetu cha kila siku. Umesahau hiyo na kibiriti hapo.
Sasa leo nitalala wapi? Usiku umeingia. Aya, hii matatizo hivi, mtoto wa mfalme mzima nakuwa kama umbwa kweli, mpweke mpweke hivi. Lakini hapa kuna kinyumba hapa. Acha nilale kwenye hiki kinyumba basi. Mwenyezi Mungu atatafuta maisha mengine ambayo itaendelea kesho.
Njoo, njoo, njoo. Wewe, wewe. Naye bweke kama sisi.
Sina lolote mimi.
Wewe.
Mimi nimeibwa tu huko mbali.
Bweke kama sisi huyu. Simama.
Eh? Mimi nimeibwa.
Njoo, njoo, njoo.
Eh?
Kuja. Wewe.
Ah, samahani mzee.
Kaa, kaa.
Nikae.
Kaa hapa.
Jamani, wanadamu hamna tena huruma kweli. Eh? Sasa mahali pa kulala, ndio nimesema nikuje nikalala kwenye hiki nyumba, maana sijui nitalala wapi kweli ndugu yangu, nimeibwa kila kitu nilikuwa nacho.
Sikiliza, bwana tupoteza wakati.
Sio uongo mzee, sio uongo.
Twende zetu bwana.
Moses, ndugu yangu, tumsaidie.
Nini? Yaani wewe utamsaidia vipi mtu ambao hujui kama anatoka wapi na anasherehekea wapi?
Angalia hali yake, ni ndugu kama sisi bwana, hatujui kama tutaishia wapi bwana. Inabidi tumsaidie hivyo hivyo. Eh? Moses. Please.
Wewe.
Mnaona sasa, niliwaambia kunakuwa watu ndani, kunakuwa nyumba, kunakuwa hata gari, kunakuwa na mchezo mpira, michezo mbalimbali inakuwa ndani.
Watu wanacheza mpira.
Huyu ni Christian.
Na mimi watanionyesha hapo kwa sababu
Yaani huyu mzungu, huyu mzungu.
Haiko kama wewe ni mweusi bwana.
Ah, mimi pia nakuwa mzungu naingia huko ndani.
ina maana hapa.
Nitakuwa vile mzungu.
Yaani hata mimi nakaa hapo mama natazama.
Unaona, inakuwa mambo mazuri sana. Hiyo ndio kizungu. Unasikia?
Asante.
Yaani mzungu mrembo hata ningelikupata mimi tu nitakuwa.
Hauwezi.
Mtu anasema humu sauti inatoka humu.
Mtoto anakula eh.
Moses,
Wewe vipi?
kuja jameni. Nasikia njaa, nipe bangi. Jana mimi nimewakuta mkivuta bangi.
Yaani unataka niingia masiara wewe. Wewe unaitia bumbavu bumbavu tu wewe mshenzi.
Kweli.
Ndugu yangu tayari umelamuka.
Mimi nimeamka mbele, nyinyi mnalala kama ng'ombe tu.
Nilala mbaya sana tayari jana nilichoka.
Tazungumza hivyo. Unajua jana nyinyi nimewakuta mkivuta huko.
Achana na mambo zako bwana.
Sasa Moses, nataka nioge ndugu yangu.
We.
Maji ya kuoga unajua mimi tukia nimetoka kijijini sijawahi oga hata siku moja. Oga.
Sasa ndugu yangu, wakati umefika hapo umekuta mke nyumbani.
Mimi sijasema hivyo.
Kila kitu tunakiandaa humo.
Nasema hivi. Humu ndani maji unanipea humu ndani.
Kila kitu tunakiandaa, kama ni kwenda majini tunaenda sisi wenyewe.
Nauliza. Mimi nataka nioge kwenye mto. Majini tena mashitani.
Maji yuko hapo karibu bwana. Tayari utaikuta hapo karibu.
Kwenye mto?
Yote usiwe na wasiwasi bwana.
Hebu nioneshe basi mimi nikaoge maana hivyo.
Moses.
Usigawie huko bwana.
Nakuja, subiri kidogo. Maji ndugu yangu. Maji ndio hapo.
Wapi hapo?
Unako mti ya mnazi huko.
Kwa hii mti ya mnazi hapo?
Chini hapo.
Haya, nashukuru ndugu yangu.
Sawa.
Mimi naenda kuoga.
Mimi narudi nyumbani.
Hakuna shida.
Asante.
Nakuja eh?
Asante kaka.
Okay.